Hello watu wa Mungu, habari ya wakati huu. Mimi ni tabibu wako naitwa Lois. Leo nitaelekeza remedy kwa ajili ya kumtuliza mtu. Anaweza kawa ni mpenzi wako, anaweza kawa ni bosi wako, anaweza kawa ni mtu yoyote ambaye unataka atulie, asikusumbue. Anaweza kawa ni mume, mke, mchumba, au wakati mwingine unaishi katika sehemu fulani ambayo unaona hapa kuna wasumbufu wasumbufu, watu wana midomo midomo, jinsi ya kuwatuliza. Unaona, kama ambavyo nimeshawafundisha kwamba kila kitu kiko ndani yako, ni kiasi cha kuamrisha vitu vitokee. Sasa utatakiwa uwe na vitu vitatu. Utatakiwa uwe na chupa. Hii ni chupa ya maji, unatoa rebo, inabaki tupu kama hii ilivyo. Utatakiwa uwe na unga wa mdalasini kijiko kimoja. Utatakiwa uwe na chumvi ya mawe kijiko kimoja, kijiko cha chakula tablespoon, na unga wa mdalasini kijiko cha chakula, cinnamon powder. Halafu utatakiwa unaweka maji, weka kiasi cha nusu chupa humu, nusu chupa. Ukiweza kupata maji ya mvua ni mazuri zaidi. Ukikosa tumia maji ya kisima au maji ya mto au maji ya baharini au maji ya ziwani. Kwa sisi tulioko Mwanza, unaweza kaenda ziwani kuchota. Usitumie maji ya bomba, hayo yana madawa. Hii remedy haitafanya kazi vizuri. Sasa ukishamaliza kuchukua, weka maji nusu chupa, weka unga wa mdalasini kijiko cha chakula, weka chumvi ya mawe kijiko cha chakula, halafu andika jina la mtu uliyemkusudia. Utatakiwa uwe na karatasi nyeupe kama hii. Andika majina matatu ya mtu uliyemkusudia. Kama unafahamu na tarehe yake ya kuzaliwa, andika. Ukikosa andika majina, achana kwa majina matatu, unaona? Halafu nuia, amka asubuhi kabla hujaongea na mtu. Usiongee na mtu, usalimiane na mtu, amka mapema. Muda mzuri wa kuamka ni alfajiri, saa 9, saa 10, saa 11 hapo, au hata saa 12. Yaani hakikisha uwe hujaongea na mtu, hujafungua simu, hujafungua TV, hujafungua redio. Ikunje hii karatasi kukuelekea wewe. Ikunje kukuelekea, muombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, na kuomba huyu mtu ananisumbua, anaweza kaa ni mme, mke, bosi, wafanyakazi wenzako, mtu yote ambaye anataka atulie. Mwambie Mwenyezi Mungu amtulize kwa nguvu ya chumvi ya mawe na kwa nguvu ya unga wa mdalasini. Unga wa mdalasini kazi yake ni kufanya upendwe. Kwa hiyo unapendwa, utapendwa na hata ukijipaka tu kwenye mafuta utapendwa sana. Chumvi ya mawe kazi yake ni kutuliza nafsi. Unaweza ukaona unakuta mtu sehemu kuna vurugu, kuna nini, mwaga chumvi ya mawe pale. Mtu anapofika ile eneo atatulia. Halafu weka ndani ya chupa yenye maji ambayo umeweka chumvi ya mawe na unga wa mdalasini. Hakikisha hii karatasi inaingia humo asubuhi alfajiri. Funika, muombe Mwenyezi Mungu kwamba nuia vitu unavyotaka. Labda unataka akupe hela, kila ukimfuata anakuwa mkali, mwambie nafsi yake itulie. Unaona, roho yake itulie kwa nguvu ya maji na chumvi na unga wa mdalasini. Sali kama dakika 5, halafu funika hii chupa. Hakikisha unaifunika kabisa. Hakikisha inakuwa na mfuniko. Ukishaifunika ifiche ndani sehemu yenye giza ndani ya chumba chako cha kulala. Unaweza ukaficha hata kabatini. Jitahidi maji yasimwagike ikaroanisha vitu. Funika hii chupa kwa siku 21, wiki 3. Huyu mtu ndani ya wiki 3 atakuwa mpole. Hata kama utamfuata kumuomba kitu baada ya siku 7, labda unahitaji pesa ama una mazungumzo naye, mfuate baada ya siku 7 toka umeificha hii chupa. Unaona? Huyu mtu hakikisha baada ya siku 21 ukiona ametulia kabisa, ifungue chupa, mwachilie nafsi yake. Sasa unaifungua chupa, mwaga haya maji. Ukiona bado hajatulia, endelea kuifunga. Unaona? Endelea kuifunga mpaka atakapotulia. Watu wanatofautiana, kuna wengine nguvu zao za kiroho ni kubwa, dawa haishiki haraka. Kuna mwingine anashika haraka. Kuna mwingine hii unafanya kumtuliza mpenzi, ama unataka kumuomba mtu pesa, pengine unajua kabisa ana pesa lakini hakupi, ama mke ama mme ama mchumba. Baada ya siku 21 huyu atafanya chochote unachomwambia, na utakuwa unamfuata kila baada ya siku 7, kila baada ya siku 7. Itakapofika siku ya 21 ametulia, fungua hii chupa, mwachilie nafsi yake, atakuwa ametulia. Ukiona bado, endelea kumfunga mpaka atulie, mpaka uone ametulia kabisa, ameacha kuleta ukorofi, ameacha uchoyo, ameacha chochote. Hii unamfanyia mtu yoyote. Wakati mwingine anaweza hata ni mtoto wako, unamuona mtoto wako amekuwa na tabia za ajabu, haeleweki. Fanya remedy hii. Lakini kwa upande wa mtoto, Utachukua pia na vitunguu saumu kama punje tatu, weka chini ya uvungu wake anapolala. Kazi ya kitunguu saumu na na chumvi ambayo ni kuondoa tabia zote mbaya zilizomo. Wakati mwingine mtu anafanya ukorofi, anakuwa mchoyo, anakuwa na roho mbaya bila kupenda. Ni maspirit, ni manafsi, wakati mwingine yanakuwa ndani yake lakini hajui. Unaona? Kwa hiyo ukiona ndugu yako msaidie kufanya hii remedy. Mwingine anakuambia ndugu yangu ni mlevi sana, mwingine anakuambia ndugu yangu ni kahaba, mwingine anakuambia mume wangu ni malaya, mwingine anakuambia mume wangu ana hela anipi, au bosi wangu ana hela anipi. Fanya ile remedy niliyokufundisha, itakusaidia sana. Fanya kwa siku 21, wiki 3, huyu mtu atatulia, tabia mbaya zote zitamtoka. Nakumbuka kumwombea kila siku asubuhi, kila siku asubuhi unamwombea. Unaweza kuwa unachukua hii chupa unaiombea, usiifungue tena, naiombea, unaendelea kuificha kwa wiki 3. Ukishaona matabia yote machafu yamemtoka, ifungue, umwachie nafsi yake. Huyu mtu atakupenda, atakuheshimu, hata kama uko mbali, una mtu una ndugu yako unaona anateseka, ana tabia ambazo unaona zinamhatarisha maisha, anaweza akafilisika, anaweza kafa, anaweza akafungwa jela. Fanya hivi hivi, itamsaidia. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na ulimwengu. Amini katika nguvu kubwa iliyoko ndani yako. Huwa nawafundisha mara nyingi, kumbuka ndani yako kuna umeme, kuna moto, kuna radi. Kikubwa uwe na imani, afanya kitendo cha imani. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo katika Biblia sura ya 17 mstari wa 20, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utawaambia mlima huu ng'oka. Mlima ni vitu vinavyokusumbua, ni matatizo yanayokusumbua, yote yatang'oka kama utafuata ninavyoelekeza. Na pia huwa nafanya huduma ya uponyaji na tunatuma dawa kokote Tanzania. Ukiwa Tanzania utapokea ndani ya siku 2, nje ya Tanzania utapokea ndani ya siku 7, na tunatuma dawa kwa uaminifu mkubwa. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tuna dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, kansa ya kizazi, UTI sugu, PID sugu, ugumba, na kutibu kwa wiki 4 unapona. Dawa inaondoa uvimbe wa sentimita 7. Tuna dawa kwa ajili ya tezi dume, tezi ya prostate inavimba kwa wanaume wazee ama wanaume wasiofanya tendo la ndoa. Watahadhari kwa wanaume wa vijana, mnapenda kujichua sana. Ukipenda sana kujichua wakati wa ujana, mbeleni lazima utapata kansa ya tezi dume. Na tuna dawa kwa ajili ya hernia, mshipa wa ngiri. Tuna dawa kwa ajili ya asthma, pneumonia, mafua na kikohozi, na kutibu kwa wiki 3 unapona. Tuna dawa kwa ajili ya bawasiri, hemorrhoids, na kutibu kwa wiki 2 unapona na hairudi. Tuna dawa kwa ajili ya kushusha sukari. Sukari ndani ya siku 10 inakuwa normal 4.5 na utaendelea na dozi kwa muda wa mwezi mzima. Tuna dawa kwa ajili ya pressure, stroke, moyo mpana. Tuna dawa kwa ajili ya meno, pua, masikio. Tuna dawa kwa ajili ya kifafa, kichaa, degedege. Tuna dawa kwa ajili ya kifafa, kichaa na degedege, ni dozi ya wiki 4. Tuna dawa kwa ajili ya tonsils, kansa ya koo, matezi ya kooni. Kwa upande wa kansa, mgonjwa ana uwezo wa kula chakula na awe hajawekewa ile mashine ya kwenye koo. Tuna dawa kwa ajili ya ini, kwa mtu ambaye umepimwa kaambiwa ini lako lina virusi hepatitis B. Tuna dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa mwanzo wa jicho kuelekea katikati kwenye hii mboni nyeusi, na kutibu kwa wiki 4 unapona. Vina kinyama kinaisha kabisa. Tuna dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, dozi ya wiki 3. Umeambiwa ule uroto umeisha kwenye magoti, lamba, uti wa mgongo unauma, tumia dozi yangu kwa wiki 3 utapona. Tuna dawa kwa ajili ya figo, kusafisha figo zenye mawe, mawe kwenye kibofu, matatizo yote ya figo, tumia dozi yangu kwa wiki 4 unapona. Tuna dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua. Tuna dawa kwa ajili ya mvuto mkali wa kupendwa na watu, mvuto wa pesa na mali na ulinzi, KKK, triple K. Tuna dawa kwa ajili ya nguvu za kiume kwa mtu ambaye umejichua sana ama zimeisha kwa sababu ya magonjwa yasiyoambukiza kama presha na kisukari, ama unaendesha sana baskeli na pikipiki, na kutibu nguvu za kiume unapona. Lakini kwa mtu ambaye umeng'atwa na wadudu wakali kama nyuki, kama mbwa au tetanus, unatumia dozi yangu kwa muda wa siku 10 unapona. Kwa maelekezo zaidi utanipigia simu. Kwa watu wa Facebook, watu wa YouTube, watu wa TikTok, namba zangu ziko kwenye profile. Ingia kwenye profile picture yangu, ukibonyeza pale utaona namba zangu za simu. Asante kwa kunitazama. Bye.